Kwenye line tuungane hapa na baba mzazi wa nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, Mbwana Ali SAMATA, mzee SAMATA. Mzee wetu, kwanza karibu asubuhi hii. Hebu tuambie, umepata nafasi ya kutizama mchezo siku ya jana. Wewe una maoni gani kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars?
Unajua Misri katika Afrika hii ndio nchi ya kwanza kwa mpira katika bara letu la Afrika. Misri ndio nchi ya kwanza kujua mpira katika bara letu la Afrika. Sasa ukimpambanisha swala na nyati, wewe unategemea atashindwa nani? Kwa hivyo pale ilikuwa ni kumpambanisha swala na nyati. Lakini vijana wamecheza mpira kwa sababu zamani tulikuwa tunafungwa goli 5, 7, lakini kufungwa goli 2-0 inawezekana kwamba ni
Ndio.
mfumo wa coach kuto kuonyesha makucha yote katika mchezo wa kirafiki. Unanielewa?
Ndio.
Mimi mwenyewe ni mwalimu vile vile. Inaonekana aliwaambia wale wachezaji wake wacheze mpira wa kuto kukunjua makucha yote, kwa sababu tarehe 17 tunacheza na Morocco na wote wao katika ukanda wa kaskazini.
Ndio.
Naona inaonekana kama mwalimu amekuwa na mbinu hiyo kwamba msikunjue makucha yote, alafu wale Morocco wakawasoma, kwa sababu
Sawa. Mzee wangu mzee wangu unadhani ni kipimo sahihi kwa namna gani sasa kuelekea kwenye mchezo wetu dhidi ya Morocco ambao wote kama ambavyo umewataja wote wanatokea huko huko kanda namba 1 wa ubora Afrika?
hakuna tofauti kubwa kati ya Morocco na Misri. Hakuna tofauti kubwa. Kwa hiyo kipimo kile ni kipimo kizuri sana. Ni marekebisho yani ni kufungua makucha yote sasa wakati watakapokutana na Morocco. Unaona, wakunjue makucha yote kama waliyaficha sehemu fulani au mbinu kama zilikuwa hivi, wakunjue yote. Lakini walicheza mpira vizuri na goli 2-0 sio nini kipigo kibaya. Sio kipigo kibaya. Na wale wa Misri na wenyewe walicheza mpira wakitaka kuwafunga Tanzania goli nyingi, lakini walishindwa kwa sababu ya ubora wa wachezaji wetu wa Tanzania.
Ya. Na lakini bado tunao kazi kubwa kwa maana mwalimu anapaswa kuifanya, mzee wangu, kuelekea kwenye mashindano menyewe, maana siku nazo zinasogea kweli kweli.
Ndio sawa sawa. Yeye mwalimu anajua hiyo, kwa sababu kwanza wachezaji wengi wanatoka nje ya nchi yetu, hawakai pamoja. Naona hawakai pamoja. Kwa mfano Mbwana SAMATA kafika siku mbili kabla ya mchezo na Misri. Unaona ametokea kwenye klabu yake ya PAOK ya Ugiriki kule, waliofunga nani sijui goli 3, ndio akapanda ndege akaenda Misri. Sasa nalo hilo linachangia katika kuto kuwaweka sawa wachezaji, kwa sababu wachezaji wanatakiwa wakae pamoja kwa muda kama wiki mbili hivi. Wachezaji wanaocheza professional ni rahisi kunini kuadapt katika mchezo wa mwalimu vile anavyotaka, lakini siku mbili au tatu si rahisi.
Aha.
Kwa hivyo siku hizi atakazokaa mwalimu huyu kuanzia hiyo juzi hiyo mpaka siku ya tarehe 17 atakapocheza mpira, nadhani atafanya kitu na utakuja kuona na Morocco jinsi tutakavyofanya.
Kwa hiyo mzee wangu, nikikupa nafasi ya kututabiria sasa sisi kama Tanzania, unaona nafasi ya Ulaya kufika katika hatua gani kwenye mashindano haya kwa namna ambavyo tumepiga hatua pia na namna ambavyo tunacheza katika siku za hivi karibuni?
Hiyo siwezi kutabiri kwa sababu mpira ni mchezo mchafu sana. Bobby Charlton marehemu, maskini Mungu amrehemu, alisema football is a game of chance. You win today, you lose tomorrow. Unaona? Mpira ni mchezo wa bahati nasibu. Unafungwa leo, kesho unashinda, au unashinda leo, kesho unafungwa.
No. Unashinda.
Alafu tena mimi naongezea Unafunga timu kali, unafungwa na timu mbovu. Unaona? Mpira ni mchezo wa nini sasa? Wakienda kukazana vijana wetu nadhani watafanya vizuri wale.
Mzee SAMATA, tunakushukuru sana kwa kuungana na sisi hapa Tabora. Karibu sana bana hapa. Asali zipo kwa wingi mzee wangu bana.
Asante sana, nashukuru bwana. Hata wale nani Tabora United wanajiita nyuki. Asante sana, nashukuru, nakushukuru na wewe.
Haya, shukrani sana mzee wangu, asante sana.
Haya, asante Musa.
99.3 UFR Tabora.